Protas Agaru Dongo.
Ndio.
Mama, nimeomba na uzee wangu hii, nimelia mbele wako tupate hii barabara yetu hii daraja. Asante mama.
Kwa majina naitwa ndugu Lydia Joseph Outa ambaye pia ni mkazi wa Nyasoko, ambaye pamoja na adha hizi tunazoziona katika mto huu wa NYATHOROGO zinatupa shida. Na sasa kina mama, tuna biashara zetu tunazozitoa katika kijiji chetu cha Nyasoko kuzipeleka katika kijiji cha jirani. Tunapofika kwenye mto huu, wakati mto umejaa, unakuta mazao kama ni nini, bidhaa zetu zinasombwa na maji. Kwa hiyo tungemuomba jemedari Mama Samia atusaidie katika swala hili la daraja, manake mto NYATHOROGO haijaanzia leo. Mto wa NYATHOROGO ulianzia zamani, na wananchi tumebaki kulalamika, kuomba, lakini hatusikilizwi. Tulimchagua diwani wetu, mwakilishi wetu ambaye anaweza akachukua habari zetu kupeleka huko malalamiko yetu azipeleke panapohusika, lakini tunapomuuliza hatupati majibu yaliyo sahihi. Tangia tumchague nani mbunge wetu, hata siku moja hatujawahi kumuona hapa kushughulikia daraja hili la NYATHOROGO. Pia tulisikia kwamba tukapata habari kwamba shilingi milioni 400 zimetengwa kujenga barabara hili, lakini hata siku moja hatujaona kujenga barabara.
Jina naitwa Nicholas Majaliwa Wade, ni mkazi wa kijiji cha Nyasoko. Swala la daraja la hapa limekuwa kero sana ndugu mwandishi, kulingana na mahitaji ya watu wa Nyasoko kuwa mengi sana wilaya jirani ya Tarime. Hivyo basi, wakati wa mvua tunapata changamoto kubwa sana namna ya kusafirisha mizigo yetu kutoka Nyasoko kwenda wilaya jirani ambayo tunaipatia mahitaji, kwa sababu hii ni wilaya tunayopakana nayo na ndio iliyo karibu sana na miundombinu ya kusafirisha hata mazao tunayoyapata. Kadhalika sisi hapa ni wafugaji, tunapata adha sana kutoa mifugo yetu Nyasoko kwenda kulisha kijiji jirani, kwa sababu ndo maeneo yetu ya malisho yaliko huku. Kwa hiyo kipindi cha mvua mifugo yetu inasombwa sana kulingana na hali unavyoiona ndugu mwandishi mwenyewe, hali hii unaiona. Na daraja hili tulisikia kwamba pesa imetengwa kuanzia mwaka 2022 mpaka sasa hivi hatujapata taarifa kwamba zile pesa zimetumika au la, na daraja hatujapata. Tumewahi kuona watu wakija hapa kutoka sehemu ambazo hata tujui, wanakuja kuchukua sampuli za udongo na wamekwenda nazo bila majibu yoyote. Mheshimiwa diwani wetu tumemuita kuja kumhoji hapa, hajawahi kuleta majibu yoyote yanayoendana na uhalisia. Hivyo basi sisi tunakuomba, ila mimi niseme kwa niaba yangu na kuomba kwamba tufikishie ujumbe huu kwa Mama Samia. Tunamwamini kwamba mama jemedari anaweza kupiga kazi, lakini tatizo ni kwamba pesa zake anazotuma kuja kuwasaidia wananchi wa NYATHOROGO aidha wa Nyasoko, pesa zinapigwa hazifiki. Pesa ilitengwa, tukapata taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba daraja hili limetengewa pesa, na pesa hizo mpaka sasa shilingi milioni 400 hatujui zilipo.
Kwa majina naitwa Florence Kura. Sisi wakina mama tunaumia sana kwa sababu tunafanya biashara ndogo ndogo, tunatoka Nyasoko tunaenda kijiji kingine ambacho ni Komaswa, ambayo ni wilaya Tarime. Lakini mvua ikinyesha hata kidogo, mto unajaa, tunasombwa na maji, pesa zetu zinaisha kwenye mto. Vitu tulivyobeba, iwe dagaa, iwe nyanya, zote zinasombwa, tunarudi nyumbani bila kitu. Muda mwingine tunalala hata kijiji kingine ambacho ni Komaswa. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia atujali kwenye hili daraja, tunaumia kina mama, tukiwa tunaenda sokoni, tukiwa tunaenda kliniki. Na tulisikia kwamba kuna pesa zimetengwa milioni 400, na hizi milioni 400 hatujawahi kuziona. Tuna mbunge, tuna diwani, tunatoa malalamishi kila siku, tunalia, lakini hatuwaoni.
Mimi naitwa Mzee Ambrose Onono Amuam. Hii mto imeisha tupa majanga makubwa. Hii mto hii imeisha tupa hasara kubwa. Juzi juzi hapa mama moja karibu afe na watoto wake watatu, hajapita mwaka, na barabara wametutengea barabara kutengeneza, na ile imetolewa milioni 400 ili itusaidie. Watoto wanakufa kwa sababu ya hii mto. Na machungu makubwa. Na mimi umri wangu sasa ni mkubwa, sitaki mambo za uongo. Na mwaka 73.
Mimi kwa majina naitwa David Owade.
Hii daraja imetuunganisha na wilaya Rorya na wilaya Tarime. Mahitaji yetu yote ni Komaswa huku, iwe vifaa vya ujenzi, kila kitu cha kununua kwenye duka tutafuta Komaswa huku. Wamama wanatoka hapa wanaenda huko sokoni au kwenye maemezi mengine, wanaacha hata watoto wachanga, wengine wanaacha mpaka watoto wa miezi miwili nyumbani wanabaki. Wakifika huko sokoni wanakuta mto umejaa, wengine wanalala mpaka huko, wanaacha watoto wachanga.
Mimi kwa majina naitwa Francis Yamo Dionis, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nyasoko. Kama serikali kwamba sisi wananchi wanatutegemea sana, mimi na mheshimiwa diwani, kama hela hizo zipo kweli kama anavyosema, basi zirudi zianze kujenga daraja. Mwisho wa siku tuone kwamba tunapata unafuu kwa ajili ya kuvuka kutoka wilaya ya Rorya kwenda wilaya ya Tarime. Hiyo ndio ombi langu kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba taifa hizi azipate, kwamba wananchi wake wanaudhika sana, wanapata shida na kero ni kubwa.